Dada, kwanza kabisa pole na safari.
Asante sana.
Maana tangu umefika jana bana sijataka kuongea na wewe, nikuacha upumzike kwa sababu ulikuwa umechoka sana na safari.
Ni kweli kaka.
Nimekuita hapa kwa lengo moja. Nilikuwa nataka nikutambulishe wifi yako. Anaitwa Zuri.
Nashukuru kwa kunifahamu.
Zuri. Huyu ni dadangu ambaye akitoka yeye nafuata mimi.
Sawa, nashukuru kufahamu.
Dada, kama unavyojua mimi mdogo wako niko busy sana kazi. Nashinda muda mwingi sana kazini. Zuri mtashirikiana kwa baadhi ya mambo kwa sababu vitu vingi anavijua mpaka sasa.
Haina shida kaka, haina shida.
Kwa nadhani Zuri, dadangu bana, wifi yako inabidi umzoee, ni mcheshi sana huyu.
Ume? Ah, usijali nimemuona.
Nudha mpenzi wangu,
Abe.
Mama Don, Mama D, hupenda kuniita hivyo, basi nami hujiona fahari. Lakini nishukuru kwa kuitikia wito wangu. Alafu pili, umekuja ndani ya muda. Hapo tu ndo huo unanimaliza kabisa Mama Don. Sawa, unajua muda umeenda, ila kabla hatujalala, fumba macho.
Ila Doni bana, wewe nakufumba macho wapi na wapi?
Ama mtu unadhani nakaa kizembe? Na dodosa dodosa kidogo kuchukua utaalamu. Fumba macho bwana.
Haya.
Fumba.
Sawa.
Mapenzi siri ya wawili. Sio kesho maumivu niugulie. Oh. Weka neno ndio, mapenzi ni kipimo, wenda kono sio, huku kwetu sio.
Moja, mbili, tatu. Fumboa.
Ben,
Na
umenunulia mkoba?
unauliza makofi polisi?
Asante Doni. Asante mpenzi wangu. Asante.
Mama D, hii yote ni zawadi ya upendo wako. Amini kwamba nakupenda.
Nakupenda pia. Pia nashukuru sana kwa zawadi yako Doni. Na imani umebadilika. Naamini hata kukaba utakuwa umeacha sasa.
Sawa.
Upendo wetu hauwezi peperushwa kwa upepo. Maji mengi hayawezi zamisha upendo. Oh, my love. Penzi letu ni mfano wa ua kondeni, lamea vizuri na kutoa matunda mazuri.
Wewe unajikuta nani haswa? Hivi ukijiangalia wewe una hadhi ya kuwa na mpenzi wangu? Nikwambie mara ngapi ya kwamba sitaki kuona karibu na mpenzi wangu? Hivi ukijiangalia unaweza kuwa na hadhi ya kutembea na mpenzi wangu? Sinaongea na wewe, sura mbovu kama chemba ya choo. Alafu sikia nikwambie. Leo ndio itakuwa mara ya mwanzo na mwisho kukuta na mpenzi wangu. Kama wewe unatumia ndumba, mimi situmii ndumba. Hizo dawa zako ambazo unazifuata kwa waganga, kwangu zimegonga mwamba. Sikia nikwambie binti. Sihitaji nikuone na taxi. Nadhani utakuwa umenielewa.
Taxi. Unadiriki kunizuia mkono wangu kumpiga malaya wako, si ndio? Unaupata ujasiri gani wa kunizuia kumpiga hichi kimada chako? Huyu si mpumbavu tu huyu. Huyu si malaya tu huyu. Niache Saksi, puzi wewe.
Shut up! Lukia, huyu sio malaya. Huyu sio kimada. Huyu ni mtu ambaye nampenda mimi. Si ndio kuelekeza kuhusu wewe? Niongee nini ili unielewe? Niseme nini ili unielewe? Huyu ni mwanamke ambaye nampenda. Huyu ndo mama watoto wangu. Huyu ndo mwanamke wa future yangu. Nampenda sana. Likitokea baya lolote kuhusu mpenzi wangu, basi wewe ndo unahusika. Nitakufanya kitu ambacho hujawahi kukiona katika ulimwengu huu.
Mapenzi ho, mapenzi ha, mapenzi mbona yananidatisha? Nahitaji jamaa kupumzika, huenda fungu langu halijafika. Mapenzi ho, mapenzi ha, mapenzi mbona yananipelekesha? Nahitaji jamaa kupumzika, huenda zamu yangu haijafika. Yani kuna muda natamani kufa, ila nikifosi mi siwezi. Mi nikifosi kufa, Mungu anapangua.
Hivi kaka, kwa nini wewe ni mtu ambaye hubadiliki kila siku? Eh? Mkeo amesafiri, umeenda kuleta mwanamke mwingine. Tena bila haya, unanitambulisha eti dada wifi yako. Hivi inakuingia akilini kweli? Hivi ikatokea mkeo amerudi sasa hivi, afu akapata taarifa ulikuwa unaishi na mwanamke mwingine. Hivi unategemea sura yangu mimi kama wifi nitaiweka wapi? Hmm? Hivi kwa nini unakuwa una tamaa? Kila siku huwa ninakuelekeza swala la tamaa. Acha tamaa, ijali familia yako. Ha?
Dada, yani kunivuta kote ishu niambie hichi kitu. Alafu dada, ni miaka 2 toka muondoka wewe wifi yako. Mimi mwanaume naishije hapa ndani? Naishi vipi sasa?
Huwa kila siku ninakuambia tamaa zinakuponza, badilika. Acha tamaa. Kwa nini wewe ni mtu wa tamaa kila siku? Eh? Hivi una familia, unashindwa kuijali familia yako au Kelly umechanganyikiwa na muonekano alionao huyo binti?
Kuna muda dada, jaribu kufikiria basi. Haya ni maisha yangu, bwana nifuka kama mtoto, tunamfaidisha nani sasa?
Ninakufokea ili ujirekebishe. Acha tamaa, ijali familia yako.
Bana, mimi usiniingilie kwenye maisha yangu bana.
Alafu tumekukuta mama jambazi, umesikia? Tena mpe taarifa huyo bwana wako, maana tumemtafuta, tumekuja kwako hatujamkuta. Tumeenda kwake tumemkosa. Aache uwizi. Yaani chaka liloingia saizi amejikwaa. Tena mwaka huu lazima tumnyoshe. Sasa anajifanya mwizi sana huyu. Kaenda kumkaba kishepu, kamuibia pochi yake. Unamwona mdogo saizi amefubaa kwa sababu kwenye ile pochi kulikuwa na vitu sana vya muhimu. Mdogo wangu pochi ilikuwa na nini na nini?
Kilikuwa ni kipochi, mafuta yangu ya kujichubua, simu pamoja na hela. Unaona nilivyopauka, vichunusi vimenijaa tele kwa sababu mafuta yangu siku hizi nayapaka wewe. Muone kwanza alivyong'aa.
Hivi nyinyi mnajielewa kweli? Mnaelewa mnachokiongea nyinyi? Eh? Mtu akikabwa hapa mtaani, akiibiwa, mnamsingizia Doni. Doni wangu wapi na wapi akawa mwizi. Tena mkome, mmesikia nyinyi mabinti?
Hey!
Hey!
Eti tukome!
Eti tukome!
Hivi dada unajielewa? Asiyemjua Doni huyu mtaa nani? Kwamba ndio jambazi wa majambazi. Kazi mjini hapa mmekosa. Kwa mnasubiri kwamba tuende tukadange huko, tujipatie viela, mtuvizie uchochoroni mtukabe. Tena mfikishie taarifa huyo bwana wako. Kokote nitapomkuta, yani kokote na mchoma moto. Asiponirudishia kipochi cha mdogo wangu, mwaka huu tutamnyosha.
Ben,
Na
umenunulia mkoba?
unauliza makofi polisi?
Wifi yangu, mimi kuna jambo nataka nikwambie. Na ninajiuliza ni kwa nini kakaangu hataki kukuambia ukweli. Na nina wasiwasi kabisa hajakwambia jambo hili. Wifi yangu, mimi nataka nikwambie ukweli.
Yes, bana, mambo vipi mdau ambaye unaifuatilia ABT Film?
Leo bana, nataka tukupe taarifa kwamba tumemaliza msimu wa kwanza wa The Last Pain, so tusubirie msimu ambao unakuja, lakini hatujapanga kukuacha kinyonge. Tunakuja na series mpya kabisa ambayo ilikuwa inaruka kwenye channel yetu nyingine. So kuanzia episode ya 11 utaipata kwenye channel ya ABT Film. Wakati huo episode ya kwanza mpaka ya 10 ya Malkia wa Kijiji ilikuwa inapatikana na inapatikana pia bado kwenye channel ya Bonsina Got Talent. Wakati huo kuanzia episode ya 11 na kuendelea utaipata kwenye ABT Film. E bana, kwenye Malkia wa Kijiji kule nimecheza kama rafiki yake kabisa wa karibu wa mwana wa mfalme. Wakati huo The Last Pain kama mnavyojua nilikuwepo ya ndo bosi mwenyewe kubwa Kelly, au sio bana? Kwa hiyo usikae kinyonge ndugu yangu, usisahau kusubscribe ABT Film kwa ajili ya kupata vitu vizuri kabisa. Alright.
E bwana da, acha tuseme hivi, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Waislamu, salamu aleikum. Aise, wale wapagani, yeah, naamini mko gudi. Lakini yote na yote, nipende kuzungumza hichi kwamba tuna series yetu inaitwa The Last Pen. So tunajua tutakuwa tumewakwaza na tumewaumiza, lakini msimu wa kwanza wa Last Pen umeishia hapa, lakini hatujataka kukuacha hivi hivi, hatujataka kukuacha bure kwa maana ya kwamba ionekane tumekukwaza kabisa. Hapana, tuna series yetu mpya inaitwa Malkia wa Kijiji. Hii series yetu Malkia wa Kijiji ilikuwa inaruka kwenye chaneli nyingine, hivi sasa utaipata ABT Film. Najua tumewakosea la sana sana sana, lakini tutumie nafasi hii kuwataka radhi, tutumie nafasi hii kuwaomba kutusupport kwa namna yoyote ile ambavyo inawezekana. Hakikisha una share.
Mambo vipi Tanzania, mambo vipi worldwide. Naitwa Director Vasco Shots. Bwana, mimi ndo director wa The Last Pen. The Last Pen msimu wa kwanza umeishia hapa, lakini tulikuwa na series yetu nyingine ambayo inaitwa Malkia wa Kijiji, ilikuwa inaruka kwenye channel ya Bonsina Got Talent, ambayo pia series hiyo nimedirect mimi mwenyewe, inaitwa Malkia wa Kijiji. Sasa ile series kuanzia episode ya kwanza mpaka ya 10 inapatikana huko kwenye channel ya Bonsina Got Talent, utaipata huko, lakini kuanzia episode ya 11 na kuendelea utaipata hapa hapa ABT Film kwenye channel yetu ya ABT Film. Kwa hiyo usiache kusubscribe na kucomment. Bwana, sisi tunawapenda sana. Najua wengi mtalalamika, oh, mbona Last Pen imeishia sehemu nzuri, si kuna vitu vingi bado tulikuwa tunatarajia kuviona. Tulikuwa tunatarajia kuviona. Vyote mtaviona. Msimu wa pili wa The Last Pen utakuja huko fire fire sana. Kwa hiyo usiache kutufuatilia, tunawapenda sana, na pale ambapo tunawakosea tunaombeni mtusamee. Msiache kutusupport, sisi bila nyinyi hatuwezi kufika popote. Kwa hiyo tunategemea support yenu sana mashabiki. Karibu sana kwenye series yetu mpya Malkia wa Kijiji. Naamini mtaipenda na mtaifurahia. Asante sana.